Za wakati huu waandishi wa habari, naitwa Irene Kilango, ni afisa habari kutokea Online Media FC, lakini pia ni mwandishi wa Global TV. Siku ya leo tunakwenda kumpongeza hapo kesho Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kwa kutimiza miaka miwili katika uongozi wake. Lakini pia sambamba na hilo tutacheza mchezo na ndugu zetu Golden Fork kama mnavyoona hapa, na katika mchezo huu kutakuwa na kombe. Sisi online tumejipanga, lazima kombe lirudi katika timu yetu sisi ya online media. Karibuni sana, ni wakaribishe sasa Golden Fork wazungumzie kidogo, lakini pia Dr. Magari amalize jambo hili.
Shukuru sana kwa mwaliko wenu. Tupo live hapa, tuko na Dr. Magari. Leo tuna tamasha letu kubwa sana, au tunaweza kusema tuna jambo letu kubwa sana hapa Golden Fork. Kwanza tunafurahi sana kwa kutimiza rais wetu wa Zanzibar miaka yake miwili ya urais, na ndio maana tuko hapa. Na hapo bado tuna jambo letu kubwa la kumfurahia rais wetu kutokana tunafungua michezo yetu. Na huyu rais ni mkubwa sana wa Zanzibar, kutimiza miaka miwili. Kwanza alikuwa mwanamichezo na bado mwanamichezo, na ndio maana tunaamua tumpe pongezi, surprise. Tumeandaa michezo hivi, mnanielewa? Tumeandaa michezo yetu hapa, tuna mashindano ya mechi yetu, tuna tamasha letu kubwa kabisa hapa Golden Fork na Online Media. Pamoja nao katika uzinduzi huu, sio uzinduzi tu mechi ya kirafiki, tunagombania mbuzi, si ya hivi hivi tu, tunagombania mbuzi. Kwa hiyo sasa tunavyoona hapa Golden Fork lazima wachukue ushindi. Hawa waandishi wa habari mimi ninavyoona afya zao kama za Ali Kamwe, hawana lolote, ni wachovu tu. Kombe lazima libaki Golden Fork. Hivi mnanielewa jamani?
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp 0764166066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.